Tukisalia Kiambaa, naibu rais William Ruto amesema uchaguzi mdogo katika eneo bunge la Kiambaa ni dhihirisho tosha kuwa Kenya haihitaji marekebisho ya katiba ili kuandaa uchaguzi wa amani. Ruto amesema nchi hii imekomaa na ghasia za baada ya uchaguzi hazitashuhudiwa tena. Naibu rais alisema hayo eneo la Mathioya saa chache tu baada ya ushindi wa chama cha UDA huko Kiambaa.
Naibu Rais William Ruto amekariri miito ya Wakenya kukuza mafanikio yanayoshuhudiwa kwa sasa.
Wale watu wanasumbuanga sisi wakati baada ya uchaguzi, wanaenda kufanya maneno, wanaleta fujo mpaka wanafanya swearing in. Sasa wamepata masomo hapo Muguga na Kiambaa. Hiyo ndio maneno inatakikana iwe inafanyika. Kenya itaendelea mbele, hakuna haja ya kusumbua katiba.
Ruto ambaye washirika wake wa kisiasa walijizatiti kupigia debe chama cha UDA huko Kiambaa amesema hakuna haja ya kurekebisha katiba ili kushughulikia machafuko ya kisiasa.
Sasa watu wa Kiambaa na Muguga wametuonyesha ya kwamba inawezekana ifanyike uchaguzi, iishe, hakuna fujo na watu waende kazini. Kwa sababu moja tu, sio lazima ubadilishe katiba ndio kuwe na uchaguzi wa amani. Hapana, ni ule ambaye ameshindwa akubali ya kwamba ameshindwa, basi maneno inakuwa sawa sawa.
Naibu Rais amesema analenga kufanya ziara zaidi katika eneo la Mlima Kenya. Alikuwa akiongea katika eneo la Mathioya ya kaunti ya Murang'a wakati wa hafla ya mazishi ya Eliud Buku Munyori ambaye ni babaye Munyori Buku anayefanya kazi katika afisi ya naibu wa rais.